Katibu wa Baraza la Vyama vya Ushirika Wycliffe Oparanya akizungumza mjini Bungoma wakati wa uzinduzi wa kiwanda kipya cha kahawa, alisisitiza kuwa mageuzi haya ni hatua madhubuti kuelekea kuhakikisha uwazi na kulinda mapato ya wakulima wa kahawa.
Iwe inasiaka kahawa yote kuanzia A mpaka mwisho. Kama haiwezi kufanya hivyo, wachukue hii waende waweke kwa store, walete ile inaweza kufanya kazi kutoka juu mpaka sio. Tumekubali. Hatutaki tukifanya kahawa hapa mpaka tupeleke Nairobi for milling, for city nini. Tunataka value addition iwe inafanyiwa hapa Bungoma. Tukipeleka kahawa yetu ng'ambo, yote imesiakwa mpaka mwisho. Tuna export processed already, processed ile iko processed, ile unaweka kwa chai unakunywa.
Chini ya mtindo huo mpya, wakulima watalipwa shilingi 40 kwa kilo moja ya kahawa itakayotolewa kwa jamii zao. Kati ya kiasi hiki, 80% itaenda moja kwa moja kwa mkulima, wakati 20% itahifadhiwa na chama cha ushirika.
20% inaenda kwa cooperative yako, 80% inaenda kwa mkulima direct. Na hiyo 20% nyinyi kama viongozi wa cooperative mnakaa chini na wakulima, mnaamua hii 20% tutafanyia nini. Mkijafanya mambo yenu, kama iko balance, kama mko na balance, mnapeana pia kwa wakulima kama bonus. Hiyo ndio mpango wa serikali. Kwa hivyo wakulima wale wako hapa, muone ya kwamba majina zenu za wale cooperative members wote imeingia katika cooperative.
Aidha, Oparanya aliwataka wakulima kuwashirikisha kikamilifu vijana katika kilimo cha kahawa ili kuhifadhi maarifa na kuendeleza uzalishaji katika siku zijazo.
Mambo ya kahawa zote zitakuwa revived, tutawapa support, na hivi karibuni tutataka election ifanywe ya wale viongozi wote, tupate wale viongozi ambao wako committed kwa mambo ya cooperative katika kahawa, wale watafanya kazi na serikali kuona ya kwamba wakulima wanapata pesa vile inatakikana.
Kwa upande wake, aliwataka wakulima kutoka mashinani kuzamia upanzi wa kahawa, kwani serikali imejitolea kuhakikisha wakulima wananufaika pakubwa.
Mheshimiwa Waziri, wiki mbili zilizopita nilizuru maeneo ya kahawa pa Bungoma. Nikaangalia cooperatives zina shida, management ya cooperatives zina shida, gharama na bei ya kahawa iliyokuwa inatoka kwa baadhi ya viwanda ilikuwa inaleta shida. Na nikamwambia Mheshimiwa Governor na kamati ya ukulima ambayo mimi ni mwenyekiti kwamba lazima tunyoroshe mambo ya kahawa Bungoma hii. Na mimi kama mwenyekiti kule Nairobi haiwezekani watu wanapata 140, 150 pa kilo, na mimi kule nyumbani ninatoka wanakunguta shilingi 12, 40, 60. Hiyo nikasema haiwezekani.
Katika miaka mitatu iliyopita, kilimo cha kahawa Bungoma kimekabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa taarifa kuhusu mbinu bora za uzalishaji wa kahawa. Wakulima wameripotiwa kunyanyaswa na vyama vya ushirika 44 vilivyosajiliwa. Vingine havifanyi kazi na ukosefu wa taarifa juu ya mbinu zinazopendekezwa za ukilimo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.